Wako kwangu.
Sande.
Niache! Nishakwambia sitaki unisumbue.
Sasa unaponiambia mimi nikupeleke na sikuelewi kabisa kaka. Hem, jaribu kujicontrol hisia zako. Najua unampenda Diana lakini huwezi kufanya hivi sasa hivi ashaolewa.
Hebu nisikilize tafadhali. Wewe ni dada yangu. Upaswi kunipinga mimi kile ambacho nimeshakiona kuwa ni sahihi. Yule kuna mambo mengi ambayo tuliwekeana. Na mimi siendi kwa ajili ya kufanya fujo ama labda kumzuia yeye kuolewa na huyo bwana kwa sasa hivi. Ila ninachokifuata mimi nihitaji kwenda kufahamu jambo moja tu. Je, ahadi ambayo tumeiweka ameivunja ama labda tunaendelea na kile ambacho tuliahidiana?
Hilo ni jibu tosha kwa sababu tayari amekwishaolewa.
Unielewi vipi? Wewe unapaswa unipeleke mimi kama kaka yako Sindi, eh? Sasa kuna mambo mengi ambayo mimi na Diana tumeahidiana hata kabla mimi sijatoka kijijini, eh? Na mimi hata kabla sijaenda mjini nilifahamu fika kabisa kwamba Diana kuna mtu ambaye anamfukuzia, kuna mtu ambaye yuko katika akili yake, lakini sio kwamba kwa mapenzi ya Diana, ni kwa sababu mimi na yeye tayari tukishapanga, tushazungumza mengi. Sasa unaponiambia kwamba hautaki kunipeleka, nini maana yako? Nini msaada wako kwangu? Ina maana kwamba labda pengine wewe unafahamu jambo, eh? Nipeleke mimi niweze kuongea naye Diana. Tafadhali nakuomba. Lakini
Najua unampenda sana Diana kaka, tafadhali.
uko tayari kuniongoza anapoishi Diana ama hauko tayari? Jibu moja tu linatosha mimi kunifahamisha jambo. Basi. Sawa, kwa kuwa wewe hauko tayari kunionyesha uelekeo wa wapi alipo Diana, nitakwenda mwenyewe kumtafuta.
Sande. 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 Shemeji Sande. Shemeji Sande. Dadako yuko sahihi. Dadako si ndiko sahihi kabisa kukataa kupeleka kwa Diana. Diana tayari anaishi na mume wake na mke wa mtu. Unaonekana ni mtu wa jazba sana. Na huku unakoenda ni nyumbani kwa Diana ambako tayari anaishi na mume wake. Unalijua hilo?
Hivi wewe rafiki yangu, wewe shemeji yangu Sherida, hili linakuingia akilini kabisa mimi. Wewe mwenyewe unafahamu fika ni mambo mangapi ambayo mimi na Diana tumeyafanya.
Nafahamu. Lakini kumbuka mgangano huko ali mkavu. Unatakiwa kutumia hekima na busara. Punguza hasira. Na ndio shemeji yangu.
Unajua mimi haingii akilini kabisa. Wewe Sherida ni shemeji, tena ni mtu ambaye ulikuwa ni rafiki kipenzi kabisa wa Diana. Kidogo tu lakini moyo unauma bwana.
Ambayo yanakwenda kuandaa msingi ambao utatufanya mimi na wewe tuweze kuishi Diana. Ninaondoka, lakini moyo wangu unasononeka na nafsi yangu inaniuma sana, kwa sababu ninajua kabisa kwamba Diana, huku nyuma utabaki na mtu ambaye utaishi naye. Lakini naomba uniahidi kwamba Diana, pindi maisha yangu yatakaponyoka na kwenda vizuri, ninaomba uje uishi pamoja na mimi, kwa sababu wewe ndiye mtu ambaye ninayekupenda Diana. Naomba uniahidi jambo hilo Diana.
Asante. Nasema maneno haya mbingu na ardhi ikiwa ni mashahidi, na nafsi yangu ikiwa inanisuta, natamka kwa ulimwengu. Sande, nakupenda.
Nitakuwa nikifika hapa kila mwisho wa mwezi. Naomba uweke ahadi hii moyoni na unitunze katika moyo wako kwamba mimi ndiye mwanaume ambaye nastahili kuwa pamoja na wewe. Kwa kuwa mimi ninaamini kabisa kwamba Diana, wewe ndiye mwanamke ambaye uko pamoja nami, nami ninaahidi kwamba wewe Diana ndiye mtu anayekupenda, mtu kuwa pamoja na mimi Diana.
की घटा लहराई, पैगाम वफा के लाई। तूने अच्छी प्रीत निभाई, तूने अच्छी प्रीत निभाई, किसी से अब क्या कहना। तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। दिल रोया के आंख भर आई, दिल रोया के आंख भर आई, किसी से अब क्या कहना। तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। तुझे याद न मेरी आई, किसी से अब क्या कहना। दिल रोया के आंख भर आई, दिल रोया के आंख भर आई, किसी से अब क्या कहना। तुझे याद न मेरी आई,
Piga kama kaka, na nitakupiga zaidi. Nakupiga kama kakako. Bado wako tani nitampiga zaidi, mwambie kama ni
Mama Lavu. I say, huyu mtoto mimi naona anasumbua kweli, bora mnyonyeshe angalau uweze kumtuliza bwana. Sijui atakuwa anahisi njaa huyu.
Vipi lakini mke wangu, mbona jicho lako sana huko? Kulikoni?
Hapana mume wangu, niko sawa.
Hauko sawa Rahma. Rahma,
Yasmin, ni mapenzi yanautesa moyo wangu, na ni huyu mwanamume ninayempenda anautesa sana moyo wangu. Ninayo mengi ya kufanya naye, lakini nashindwa kuzielewa nyendo zake.
kwani umesalitiwa au nini maana ya maneno yako labda?
Hapana Yasmin, sizielewi nyendo zake. Yaani, na ni mwanamume ninayempenda sana na ninayo mengi ya kufanya naye, na ndio mwanaume wa ndoto zangu Yasmin.
Basi pole, ni jambo ambalo linahitaji uvumilivu sana sana, unatakiwa kuwa mvumilivu.
Nabaki tu Yasmin, na itazama zawadi alionipatia Yasmin. Yaani
Pole sana Rahma, hilo ni jambo zuri sana. Sawa, ni vizuri, lakini pia jambo lingine ni nini? Nimekupatia mkufu huu uwe kama ishara ya upendo wangu kwako. Naomba usithubutu kutoka katika kifua chako kwa sababu utakuwa umenitenga mbali na wewe. Nakupenda sana Kevin.
Asante. Asante sana Yasmin. Na mimi pia nimepokea kwa upendo wote. Hii ni unadhihirisha kabisa kwamba jinsi gani unavyonipenda kutoka moyoni. Na mimi nakuahidi kuwa sitaweza kutoka katika kifua changu hata siku moja. Sitakukwaza. Nakupenda pia Yasmin.
Yasmin, Yasmin.
Rahma, umesema kwamba aliyekupatia mkufu ndio mwanaume wa maisha yako eh?
Ndiyo Yasmin, ni mwanamume wa ndoto zangu na ni mwanamume anayenipenda na tumepanga mipango mingi na yeye. Hivyo nampenda sana.
Sawa, sawa. Yeye ni mume mzuri kwako. Inaonekana mtaishi vizuri. Hii hapa. Mimi nitaondoka sasa.
Yasmin! Yasmin! Yasmin!
Rahima, hivi tatizo ni nini?
Simuelewi Yasmin. Na nimemuita hataki hata kuitika wala ageuke wala cha nini.
Mbona
Sijui ana tatizo gani leo.
ana tatizo gani?
Nashindwa kumuelewa, yani leo sijui ana tatizo gani.
Yasmin, nisikilize tafadhali Yasmin.
Niache!
Sikiliza basi Yasmin, japo kidogo tu.
Nikusikiliza nini Kevin? Kevin unanifanyia hivi mimi lakini Kevin. Kevin, nimekosa nini kwangu wewe lakini? Eh? Kevin, mkufu wangu uko wapi? Mkufu wangu uko wapi wewe Kevin? Kevin, kwani mimi sio mwanamke wa wanawake wengine? Umekosa nini kwangu? Mbona unanichanganya Kevin, unanichanganya Kevin? Kwa nini?
Naomba punguza hasira. Yasmin, punguza hasira. Sawa.
Siwezi Kevin, siwezi.
Najua kwamba nimefanya makosa.
Kevin, nakuchukia sana, mbuke kimya Kevin. Kevin, nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakuheshimu, lakini wewe mwanaume, wewe ni mwanaume mchezo, sijui hata nini thamani ya mwanamke Kevin. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Eh?
Nisikilize Yasmin.
Nikusikiliza nini Kevin? Nikusikiliza, unataka kunichanganya nini tena? Unataka kunichanganya nini tena Kevin? Wangu wako wote. Leo ndo mwisho wangu wako wote Kevin. Mkufu nitakupa kwa wapi?
Unakufa kama hapendi kusikiliza, ni kusikiliza unaendelea kunidanganya. Eh? Wewe unaendelea kuendelea kunidanganya, sio?
Najua kwamba nimekosea Yasmin, lakini haina haja wewe kupanic kiasi hicho, sawa? Mimi ni mtu wako, lazima kulitambua hilo swala la mikufu. Mikufu ipo tu mingi katika nili maduka. Nitachukua tena mwingine, ila naomba uniwe radhi mamangu mzuri. Nakupenda sana.
Utachukua tena mwingine. Koli nakupa Kevin na una tamaa, utachukua tena mwingine. Unaongea kabisa bila haya tu, utachukua tena mwingine Kevin. Yaani huna hata chembe kwenye uso wako, utachukua tena mwingine. Kevin.
Na ndio maana mwanzo nikasema kwamba naomba samahani, sawa? Nimekukosea. Sitaki ulie. Nakupenda sana Yasmin.
Hivi Kevin, wewe mwanaume aina gani usiyeridhika wewe? Umekosa nini kwangu Kevin? Kwa nini unifanyia hivi Kevin? Kwa nini?
Yasmin, najua kwamba unajisikia vibaya sana na upo katika hali mbaya, lakini naomba uweze kunisamehe swala la mkufu. Basi
Kosa yangu kupenda, kosa yangu mimi lipi Kevin? Kevin, naongea na wewe Kevin, nijibu.
Yasmin, Yasmin, najua kwamba ni kweli nimekukosea, nalitambua na mpenzi wangu, sawa, lakini naomba uweze kunisamehe. Haya ni makosa madogo madogo, ni mapungufu ya kibinadamu. Please, naomba uweze kunisamehe.
Kevin, nakuchukia Kevin. Kevin.
Please, please, naomba unisikilize. Yasmin, nakupenda sana na wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Kwa nini ulie wakati mimi nipo mama? Naomba usilie. Yasmin, nimekosea. Samahani sana mpenzi wangu. Samahani sana. Sitarudia tena na kuahidi juu ya hili. I love you so much, mama. I love you so much. I love you more. Right?
Unatakiwa uvae kama yule ili unishawishi mimi nizidi kupenda. Tena. Sawa? Umenisikia? Bora uje uniletee masuala ya biashara, sio masuala ya mapenzi. Mapenzi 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 nini? Mimi sijawa Adamu na Eva. Umesikia? Bora ambaye kucheza kamari. Sio tena masuala ya mapenzi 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 nini? Eh? Sawa. Kuna wana kibao pale kijiweni, kwa nini usiwafuate wale? Kila saa mapenzi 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 kitu gani bana? Nitakuzingua. Mimi nitakuzingua, nitawaambia wana njoo tukuzingue. Unanisumbua wewe akili wewe. Masuala mapenzi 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 kitu gani bana? Utafanya mambo yako na kwanza ng'ang'ania mapenzi.
Kwanza umenitukana.
Sijakutukana Kevin.
Mimi ni kuku.
Sio kuku na ndio maana nimekwambia wewe sio kuku. Isipokuwa wewe ni Kevin ambaye ni mpenzi wangu mimi.
Naomba uchunge sana kauli zako Rahma. Naomba uchunge kauli zako sana pindi unapokuwa unaongea na mimi. Tumeelewana? Huwezi kuniita mimi kuku. Naangalia pale kwa sababu Yasmin hayupo. Yule ni mfanyakazi mwenzetu, lazima umwangalie. Unazuia nini sasa? Ina maana leo mimi nina mamlaka kwamba tu wewe mpaka uniruhusu mimi nifanyeje? Niangalie wapi na wapi hiyo?
Kwa hiyo kama hayupo tunafanyaje?
Sikia nikwambie kitu kimoja, Rahma. Nahitaji uwe na heshima na huwe na busara katika kazi. Mimi ni nani yako? Lazima ulijue hilo, tumeelewana? Sio kingine na Rahma.
Wewe ni mpenzi wangu Kevin. Tafadhali naomba tusivunjiane. Kwenye kiti cha Yasmin kuna nini leo? Au unahangaika na leo ndo nataka kujua kweli kati yako na Yasmin ni nini kinaendelea?
Acha upumbavu.
Yasmin hayupo. Pale yuko pengine, yuko pale. Umeshinda kuuliza nini kinaendelea kati ya Yasmin hapo labda kwa sababu leo hajaja ofisini? Mbona hata bosi hajaja kuuliza kwa nini leo Yasmin hajafika ofisini?
Sikia, napaswa kuangalia kwamba Yasmin kwa nini hayupo ofisini. Huo ni wajibu wangu mimi, na sio wewe.
Umeangalia nini kimetokea?
Kwanza kujua. Naomba niache Rahma, fanya mambo yako ya ofisi. Usinipate basi, tuheshimiane sana Rahma. Naomba tuheshimiane. Tuheshimiane Rahma.
Kevin, tambua mimi ni mwanamke mwenye nguvu Kevin. Na ninafanya yote kwa sababu nakupenda Kevin. Tambua thamani ya mapenzi yangu kwako ni nini Kevin. Naomba usinifanyie hivi Kevin. Nakupenda.